Hello, habari zenu, karibuni hapa Grandma Empire Secret na wakaribisha sana. Basi leo ni siku ambayo nitadili na wale watu ambao wameachwa. Yani kama wewe una mpenzi wako amekuacha na amekubadilikia ghafla, yani bila sababu yoyote, na uelewi kabisa ni kwa nini nimebadilikiwa na huyo mtu, chanzo hukifahamu, basi baki na mimi hapa unisikilize. Lakini kama huna hiyo shida ama huna hiyo changamoto, basi unaweza ukascroll ukaenda kusikiliza video zingine ama madarasa mengine. Kwa hiyo ambaye unanitembelea hapa ni sehemu salama kabisa ambayo utapata kujifunza vitu vingi, utapata kujifunza madarasa mengi ambayo yataweza kusaidia wewe kwenye maisha yako. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni manukato yote yale ambayo ulikuwa unayatumia kipindi huyo mpenzi wako yupo, yani kipindi upo naye hajakubadilikia. Kuna manukato. Kuna mwingine anakuambia mimi nilikuwa situmii manukato yote, labda lotion ni sawa tu, utapaka hata lotion yoyote yale, uwe na nani kubwa, perfume kubwa, uwe na kidogo kama hivi ni sawa tu, kulingana na chochote kile, manukato yote ambayo ulikuwa nayo. Ukishamaliza andika majina yake. Kwa mfano kama hapa, haya majina yake nimeandika mara tatu: Feti, Fenti binti Mau, Feti binti Mau. Andika majina unayoyajua wewe. Usianze kuniambia sijui nini. Kama unajua jina yake na mama yake ni vizuri sana. Utaandika Feti, jina la mama yake, hivyo hivyo mpaka chini mara tatu. Kama unajua tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi, andika majina yake hapo, mfano Feti labda Mariamu ama binti Mau, chini andika tarehe ya kuzaliwa na mwezi, mfano na mwaka. Mfano Feti, ngoja niwaandikie maana huwa amchelewi kusema oh, sasa hapo sijui unaandikaje. Ni Feti Mau, labda hapa ni jina la kwake na mama yake, afu andika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1880. Kwa hiyo utachagua kuandika hivi juu matatu tu ama kuandika hapa Feti Mau. Ehe, ukishaandika unachagua kati hivi tu kuandika mara tatu ama kuandika hivi chini kama unajua tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Lakini kama unajua tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi, basi itakuwa ni vizuri sana kutumia hii. Kama hujui, tumia tu hayo majina yake mara tatu. Ukishamaliza iwe siku ya kuamkia Ijumaa, yani mfano Alhamisi ikigonga tu saa 6 ile inaelekea Ijumaa, ule usiku wote pale mpaka kuamkia Ijumaa unaweza ukafanya. Hata saa 12 asubuhi pia unaweza ukafanya. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, shika hili karatasi lako na umuite majina yake huyu mtu wako. Feti, labda Feti Mau, Feti mzaliwa na Mau, Feti mzaliwa na Mau, Feti mzaliwa na Mau, mimi ni mpenzi wako fulani fulani, labda fulani mzaliwa na fulani, na kuita hapa. Nataka kuanzia leo ufanye 1 2 3. Labda usiweze, yani kila unaposikia harufu ya aina yoyote ile, basi ukumbuke harufu yangu. Yani usiweze kuwa na amani. Chochote kile chenye harufu, mtu yoyote ambaye atakuwa ana manukato yoyote yale ama ana harufu yoyote ile kwenye mwili wake, basi ukumbuke, yani unikumbuke mimi popote pale. Sasa huyu atakuwa lazima anatembea, ataenda kazini, ataenda atafanya hivi na hivi na hivi, atakuwa tuna mshemeshe nyingi, lazima kuna namna fulani ataanza kuona ile harufu inamrudia. Ukishamaliza fungua hiyo perfume yako ambayo umesha nani. Kwa hiyo utakachofanya utapulizia mara tatu. Mara tatu tu, pulizia mara tatu ili karatasi lote kama hivyo umeshaandika, pulizia. Ukishamaliza kunja karatasi mara tatu pia, utakunja mara tatu kukuelekea. Kunja mara tatu kukuelekea ili karatasi. Weka chini ya mto wako ama nyuma ya kava yako ya simu. Baada ya siku 7 nipe mrejesho hapo ni nini kinaendelea. Lakini kujioshaosha ni muhimu, mtoto wa kike, mtoto wa kiume kujioshaosha pia ni muhimu. Chukua hata chumvi ya mawe, weka rose water humo kama anavyofundisha, jioshe, pengine una nuksi ndio maana unakimbiwa, jioshe. Utasema mimi mbona kila anachofanya akikubali? Jioshe, jioshe, jioshe mwili wako, jioshe. Safisha mazingira unayoishi yawe masafi, safisha mwili wako uwe msafi. Yaani sio tu kujiosha unakuwa pia mchafu mchafu. Jioshe uwe msafi, uwe msafi mwili wako. Hiyo inakuwaga inasaidia sana. Acha kuuacha mwili wako ovyo ovyo. Hakikisha mwili wako unakuwa safi. Haya, leo mimi naishia hapa. Kama utakuwa umependa ile darasa uta like, lakini pia unaweza kucomment. Unaweza comment kuuliza chochote ama kuchangia chochote kile.